Ibra. Hapa kuna somo ambalo liko wazi, kisha kuna somo la ibra. Somo la ibra lililoko hapa ni kwa Allah subhanahu anatupa mfano wa dunia. Hii dunia tunavyoiona leo, iangalie ni dunia ambayo inanawiri. Dunia ambayo maisha yake leo sisi tunaona raha, ndio ile ambayo akhraja almar'a. Dunia ni nzuri, dunia ni tamu kama vile mimea inavyonawiri kijani. Alafu baada ya hapo dunia hii Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua, ataitupilia mbali na kuiondoa yale maisha ya kidunia. Yatakuwa yatafika wakati yatakuwa mwisho wake umefika, kama alivyotuambia Allah jalla jalalu katika sura nyingine, wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah. Hayo ndio maisha ya dunia. Maisha ya dunia mfano wake ni kama hivi, akhraja al-mar'a faj'alahu ghuthan ahwa. Ni mfano wake ni kama vile mmea unavyokuja unanawiri, unakwenda vizuri, wewe unaona raha ukiona ule mmea. Wale wakulima walio na mashamba yao wanasikia raha, analala na furaha. Lakini iko siku ule mmea utakuja utakauka. Ukishakauka tadhruhu riyah, unakuwa ghuthaan, unakwenda unaondoka ule mmea. Sasa hayo ndio maisha ya dunia. Allah anataka tuwe na ibra nayo. Tuangalie ule mmea, utufunze ule mmea, utupe ibra ya kwamba haya dunia, maisha ya dunia ni maisha ya kwenda, ni maisha ya mapito. Ndio maana kule mbele ya sura hii Allah akatuambia bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Shida nyinyi wanadamu mnatanguliza maisha ya dunia, mnaweka mbele maisha ya dunia. Na naam, ni hivi alivyotuambia Allah jalla jalalu, ndivyo tulivyo sisi wanadamu leo. Na tangu aumbe huyu mwanadamu anaiangalia ile dunia, inamhadaa, inamdanganya. Akishaingia tu duniani mwanadamu aona kwamba ashafika, hakuna stage ya pili unayokwenda. Pamoja na kwamba aona watu wanakufa, wanaswaliwa, wanazikwa, mwanadamu anasahau, aona kwamba ashafika. Ndio maana tuambia bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kila mwanadamu maneno haya anayasahau. Haya maneno hayako ndani ya Qur'ani tu, yameandikwa hata katika vitabu vya kale. Inna hadha la fi suhufi al-ula. Nini haya maneno kwamba bal tu'thiruna alhayata ad-dunya? Haya yamo katika tangu vitabu vya kale, yameandikwa haya maneno. Suhufi Ibrahima wa Musa, watu wameambiwa kwamba bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Hadi leo, hadi alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado watu wanakumbushwa. Kitu tunasahau. Tunasahau. Wewe angalia mfano mzuri mdogo tu. Angalia vile wazazi tulivyoshikamana na masomo ya kidunia, namna tulivyosahau masomo ya akhira, namna tulivyosahau masomo ya dini, masomo ya kumjua yule mtoto, kumjua Mola wake subhana, na kumjua mtume wake, na kujua dini yake, na kujua ahkam za dini, angalau zile ambazo zitamsaidia katika maisha yake ya dunia. Watoto waliotolewa skuli katika standard 7 na 8 hawakurudi tena. Si ni watoto wetu? Kwa nini watoto wa nani? Ni watoto wetu. Wazazi waliowatoa wale watoto shule, waliowatoa wale watoto madrasa, wakawatia skuli, wakawaambia nyinyi hamna tena time ya kusoma madrasa, nyinyi mko busy sana, sasa endeleeni na shule tu. Yule mtoto pale alipofika kile kiwango akiwa standard 7 ama 8, pale ndio mwisho wake wa kuisoma Qur'an, pale ndio mwisho wake wa kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamna pahala pengine ambapo atasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na ataijua dini yake, hamna, ndio mwisho. Uliyemtoa ni wewe mzazi. Haya ni maswala ambayo tutakwenda kuyajibu kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini tunafanya hivi sisi Waislamu? Kwa sababu bal tu'thiruna alhayata dunya. Tumekuja tukawa programmed katika akili zetu, tukafundishwa kwamba muhimu zaidi ni hii dunia. Hii ni program ya watu ambao kwao dunia ndio kila kitu. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala alhaya. Utawaona hawa Mayahudi ni watu ambao wanaikimbilia sana maisha ya kidunia. Dunia ndio wameiweka mbele, hakuna akhira kwao. Kwao ni dunia peke yake. Sasa ile program iliyoko kwao ndio tukaletewa sisi Waislamu. Wewe mzazi ukawa programmed kuelewa na kuwa na imani na kukubali kwamba muhimu zaidi ni mtoto wako apate masomo ya dunia. Tuthiruna alhayata dunya. Yeah, madrasa hii ikiwa time iko basi atasoma, kama time hakuna si muhimu.
Muhimu, maana wewe mwenyewe pia labda pia ukusoma. Sasa na wanao na vizazi vyao ndio inaendelea hivyo. Leo tunaona kwa masikitiko watoto wetu hawamjui Allah subhanahu. Watoto wetu hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaona haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haki yake ni ile siku moja tu ya kuzaliwa tarehe 12 Rabiul Awwal umpigie twari, ndio haki yake. Hana haki nyingine. Hayo ndio ambayo watoto wetu wanayabeba leo kutoka kwa wazazi wao na wanashuhudia. Mtoto leo anamuona mzazi wake anasema urongo, anamdanganya mwalimu wa madrasa. Mtoto akisikia mtoto wangu leo aje madrasa mgonjwa, mtoto mzima yuko pale, amwambia baba wasema urongo. Sasa utafanyaje? Baba huyo ama mama, namna tulivyokosa haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.